Lakini kwa nini walimu hawakugona kama watoto wamefunga shule? Sasa nyinyi time yao ya kukaa na utu tu mtu, ati saa hiyo ndio wanagona. Hatana. Ai, walimu wacheni hizo dhana. Unajua venye utu tu mtu tunasumbua kwa ploti. Yaani sisi watu wakubwa tumekaa nao mwezi mzima.
Johnte, wewe ni mtu mkubwa.
Rada bro, wadaiaje?
Pole, endelea basi na story.
Sisi watu wakubwa tumeona Nickelodeon, tumeona Akili Kids mwezi mzima, chalazina kwanza. Hatana walimu, hamwezi gona time yenyu ya kukaa na utu mtu ikifika. Hiyo si ni kama sisi na karau tugone time ya nanda nana.
Johnte, nyinyi makarao hamfai kugoma hata kidogo.
Nina gonanga. Kwani iko nini? Na karao akitaka kugoma, mimi ndio wanatunanga. Naenda mgomo. Mpaka ile siku tunaongeza waka kitu. Kwa nini unaniangalia?
Hakuna.
Okay, so walimu, ni time yenyu ya kukaa na utu tu terrorist.
My Lord.
Unaita watoto terrorist, wewe hauna watoto?
Unajua juzi nimekuja na dem kwa ploti kanoja kao kakanichonea. Ati anko, si unakujanga na nanti wengi. Kajinga.
God have mercy upon us.
Walimu wacheni kujifanya ati mnagona juu ya pesa. Si ni ngori ya kukaa na utu tu mtu mnaondokea. Sisi ndio. Wala ijo rudini class mniokolee. Cheki cheki, sikia nikuchatie.
Nichapie nini?
Unaona ule jirani yetu ule mcoast, huyu mwenye anaishi ground floor.
Mgani huyo?
Huyu mwenye alikuwa na minda.
Alifanya nini?
Imagine caretaker alimfukuza akiwa na doll.
Na sasa unaniambia kwa nini? Kwani ball ni yako?
Okay, kana karao ndio najaribu kuchunguza hiyo doll ilikuwa ya nani. Juu tulikuwa tunamtembelea na jana wengi. Kwanza juu ya hiyo na Henry alikuwa anafika.
Johnte, wewe ulikuwa unamtembelea juu ya mahamri?
I wonder.
Si ndio?
Johnte, ball ni yako, acha story.
Ni yangu juu wewe unafanyanga DNA test na nacho, si ndio? Sikiza story. Point hata iko hapo. Unajua jirani ya huyo mcoast sasa?
Karis.
Karis. Ule Karis wa Nakali.
Eh, namjua.
Unajua aliamka juzi akapata ukuta yake iko na shimo.
My Lord.
Shimo ya simiti, just imagine.
Ati shimo kwa ukuta.
Si ndio nimesema shimo. Kwani uko concentrate? Na akaamka akiona na hangover zake, akaenda akachungulia kwa hiyo shimo, akaona hiyo side ingine ya ukuta ni Zainabu anatika hiyo na Henry yake. Mpaka wakasalimiana kwa hiyo shimo. Ati habari Zainabu? Nzuri sana. Kwa hiyo shimo, na unajua wamezoea kusalimiana nini kwa balcony. Sasa juzi wamesalimiana kwa hiyo shimo.
Sasa hujaniambia shimo imetoka wapi?
Tulia, tulia, hata tulia nikuchapie. Ukiwa na hii kierere story haitakudhanda.
Okay, okay, endelea.
My Lord.
Karisa sitakusalimia Zainabu, si akaenda akaambia caretaker kwa nyumba yake kuna shimo. Caretaker kukuja kufanya uchunguzi, si ndio tukakuja tukajua hiyo ni nda ya Zainabu, ndio inamuonesha kule naye usiku unacheki.
Johnte, wacha hizo.
Walai, walai.
Na kwani Karisa hakusikia shimo ikitobolewa?
Karisa hawezi sikia, si anakujanga akiwa tei daily. Haya. Hapo ndio nikanyamaza nikasema alhamdulillah. Thank you God. Hii ni ndasi yangu. Ni ya OT ule wa mjei. Unajua OT akitoka mjei anakujanga kwa Zainabu direct. Ati anakujia na Henry. Kumbe kuna na Henry ingine Zainabu anatatianga OT.
Sasa wewe umejuaje ball ni ya OT?
I wonder.
Lakini sometimes unakuwaga danda. Mtu huyu akiitisha naye akiwa kwa tundo na OT anafanya mjei. Kwani huwezi shikanisha hiyo connection? Unajua nyinyi raia mnaonanga polisi wote ni the same.
Ah, nyinyi hamnaga tofauti.
Hapana, tunakuanga tofauti tu kana nyinyi raia. Unajua nyinyi raia kuna watu wa church, kuna wezi, kuna watu wa dhangi, kuna wananchi wazalendo na kuna wenye wako tu hawajuangi kwa nini wako hai. Wanashinda wakijiuliza, na kwa nini niliundwa?
My Lord.
Hata sisi na karao tuko hizo hizo. Kuna na karao ni na karao, yani juu wazazi wao walihongana wakaingia karao. Yani karao akisikia tu jina Al-Shaddad Anaweza ingia kwa sewage ajifiche huko ndani. Yaani akisikia shida anatoroka pamoja na raia. Nyinyi raia mkitoroka mnamuona mbele yenyu. Na yeye ndio kona bunduki.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Aya. Na kuna hao makarao wanasikianga tu kusumbua. Yaani iko kwa damu yao. Wewe kijana, hebu kuja hapa, unaenda wapi? Unatoka wapi? Makosa yako utajulia mbele. Na kuna wale makarao wazuri, karao kama mwenye tuliona kwa news. Karao alijisacrifice maisha yake akiokoa mtu kwa maji. Ha? Na finally kuna hao makarao wako hapo juu ya mshahara. Na nini ni nenda.
Le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer.
Wakenya hampendi kesi zikiisha haraka, si ndio? Mnataka kesi zikae kae ndio tupige mshene hapa online, si ndio? Si mnapenda mshene ya online? Yaani mwenye mlikuwa mnatetea mlimgeuka na matusi. Juu amemaliza kesi ghafla bin vu. Ati Mluya akishiba hasira yake ina switch off automatically. Pritty Vishy alikuwa na hasira. Na nyinyi pia mlikuwa na hasira. Ya Pritty Vishy ikaisha. Sasa nyinyi mumebaki na hasira. Hasira yenye sio yenyu.
My Lord.
Mumebaki na hasira ya Pritty Vishy na Pritty Vishy yake imeisha. Mlikuwa mmepanga kwenda JCM, mkaandika hiyo plan mpaka kwa diary. Ati occupy JCM. Sasa hata mjui mmekasirikia nani? Ni Kiengei ama ni Pritty Vishy?
I wonder.
Kunyweni maji alafu hasira itulie.
Le monde part en couille. Non.
Na mwenye atanionea Kiengei, huyu pastor wa JCM, amwambie namtafuta. Nataka mimi anitusi.
My Lord.
Anitusi vibaya. Naomba tu anitusi. Alafu baadaye tukutane na yeye. Mi nataka kutusiwa. Mwambieni namtafuta. Anitusi. Kitu yoyote anataka, anaweza nitusi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Majina yote mazuri yako. E Jehova mbaji wangu. We. Anyway guys, endeni church, enda utoe swara. Wewe ndio unajua kenye ulifanya jana.
My Lord.
Enda usafishwe manzi. At least wiki yako ianze vifiti. Hata sisi huko ndio tunaelekea manzi. Ndio kesho tukiingia wera, usilete swara zako kwa wera yetu, si unacheki? Amka amka. Ndio naambia amka. Unajua uko na nini? Na hangover, enda church. Aya, enda church.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Dada leo wacha niongelesha watu wa Meru. Hata sio kuwaongelesha, ni kuwauliza swali kuhusu gavana wao.
Uwaulize nini?
Oe, watu wa Meru, kwani Kawira aliwafanyia nini? Gavana wenyu aliwafanyia nini?
Johnte, tafadhali wachana na politics.
Sasa si unajua sio nini naongea. Si ni wewe unaongea. So wacha kuhusanya niongee na nitaacha kuongea.
My Lord.
Utaacha kuongea? Unaona? Huwezi wacha. So wachana na nini? Yaani in short, wachana na wewe. Wachana na wewe nini?
Sasa unasema nini?
Oh, unasema nini?
I wonder.
Oh, utachizi ndugu yangu. Oh, okay. Bando za Meru, rada yenyu ni gani na gavana wenyu? Yaani kutoka ile siku hiyo Nokoro alikalia hiyo kiti, vita mfululizo mpaka saa hii.
Sasa shida yako ni gani?
Ni sina shida, ni swali tu nataka nijibiwe walai. Ni watu wa Meru hawataki Kawira ama ni politics hazimtaki?
I wonder.
Ni kazi hafanyi ama kazi yenye anafanya inaudhi wanasiasa wengine Meru?
Nimekwambia uachane na politics, hauwezani nazo.
Ninakwambia mimi sina shughuli na politics. Ni swali tu nauliza watu wa Meru. Juu ya Nokoro siku hizi anatajwa na Lulu Hassan karibu kila siku kwa news.
Maoni yako ni gani?
Nisi support mtu yoyote. That naweza taka kusema kana huyu nokoro anaweza hiyo vita yote na bado wako. Sasa ni kama amechata nusu, si ndio?
Yeah.
Yeah, juu 2027 iko karibu. Ongenuacha tu analize. Roho safi. Juu uko karibu kumaliza, unacheki? Ni magavana wangapi sahii wenye unajua, wenye hawashai husika na wizi wa mabilioni? Na bado wamekalia kiti na hawasumbuliwi. Naweza taka watu wa Meru waniongeleshe. Waniambie ni hao hawamtaki ama ni nini?
Umemwonea huruma?
Zi, ni swali tu nataka nijibiwe. Huruma iko Juja Road.
Le monde part en couille.